Kuna swali nahitaji kukuuliza hii leo. Ni wangapi mnakumbuka misukosuko ambayo walikuwa wanakutana nayo watu waliokuwa na tatizo la kujisaidia haja ndogo kitandani pale ambapo walipokuwa usingizini? Maana wakati wa tendo hilo kunakuwa na kandoto fulani hivi kazuri na kausingizi katamu kanakomfanya muhusika ahisi kama anajisaidia aidha maliwatoni ama hata kichakani, na kumbe wala anakuwa analishusha dude kitandani. Sasa mume pamoja na mke, yani baba pamoja na mama katika taifa la Ghana, wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumuua mtoto wao wa miaka 4, wakimtuhumu kujikojolea kitandani alipokuwa usingizini. Mume huyo Bwana Efa Donaldson mwenye umri wa miaka 34 na mkewe Salome Oteku mwenye umri wa miaka 27 wameripotiwa kumchapa viboko na kumlazimisha mtoto wao Francisca Etute ambaye ni marehemu kwa sasa kuketi katika maji ya moto yaliyochemka sana ambayo yalimuunguza vibaya. Kamanda wa polisi katika wilaya ya Enchi kulipotokea mkasa huo, ACP Henry Bacho, huko katika mkoa wa kaskazini magharibi mwa taifa hilo la Ghana, amesema uchunguzi umeonyesha kuwa mtoto huyo kabla hajauawa alivunjwa mkono. Tukio hilo la kusikitisha limetokea siku chache zilizopita huko katika kijiji cha Yakase katika manispaa ya Owen katika mkoa huo wa kaskazini magharibi. Kamanda huyo ACP Bacho amesema kwamba wazazi hao mara baada ya kuwa wamemwadhibu mtoto huyo kuliko kumpelekea kuwa hoi bin taaban, waliamua kumchukua na kumpeleka kituo cha afya cha karibu, ambako taarifa zikatoka baadaye kuwa hali ilizidi kuwa mbaya na kukata roho. Una maoni gani kuhusiana na adhabu kama hizi ambazo zinatolewa na wazazi kabisa wa kuzaa mtoto? Manake wengi wamekwisha kupitia masaibu mbalimbali ya kuwadhuru kimwili, labda mikono kuchomwa, miguu, kubabuliwa vidole na mengine chungu nzima. Mwisho wa siku kuna kupelekea madhara kwa watoto. Tupe maoni yako kwa kuweka comment yako hapo chini hapo, sisi itatufikia na tutaisoma. Tunazisoma siku zote, kwa hiyo zinatufikia. Mimi naitwa Harith Jaha.